Tumecheza mechi takriban nne na sasa hivi tumecheza mechi takriban tano, si nne. Pointi ni zile zile. Tujashuka kusema kwamba msimu uliopita sasa hivi tulikuwa tuna pointi 14, sasa hivi tumeshuka. Hakuna, ni vile vile. Ni kwa sababu klabu bingwa tuna pointi nne.
Nne. Mnashika nafasi ya pili.
Na mpinzani wetu tuna labda ni magoli tu.
Ndio.
Ligi kuu tunashika nafasi ya pili. JKT Yuko juu kwa michezo takriban 9 sijui 10.
yuko juu. Simba unamulika na tochi.
Simba tu hajulikani hata nne bora yupo. Sisi nafasi ya pili tumecheza michezo yetu mitano minne.
Minne.
Minne. Tumeshinda mitatu, tumesuluhu
moja.
Wastani mzuri. Kwa hiyo sisi ukisema kiwango tumeshuka.
Mmesuluhu na timu ambayo ilifungwa goli 3-0 na Simba.
Sawa. Simba sisi tumeifunga tunavyoanza ngao ya jamii.
Ndio.
Unasemaje hapa? Sisi tumeifunga Simba goli moja, tumechukua ngao yetu ya jamii. Sisi ni bora bado. Sisi hakuna mtu wa kutukamata Tanzania. Na katika lengo letu sisi tupate suluhu hata mbili katika ligi nzima. Tushapata suluhu ya kwanza. Suluhu ya pili tutakuja kutoa na timu nyingine basi, lakini Simba sisi tunachukua pointi 3, pointi 6 tunachukua. Nje ndani tunamfunga. Kwa sababu sisi mtu wetu wa kwanza kutupa pointi nyingi katika hii ligi. Simba mara zote anakosa ubingwa kwa sababu anafungwa na Yanga. Sisi tunamfunga mara mbili mfululizo, tunachukua pointi 6 tunajaza pale. Hakuna mtu akutufikia. Sisi ubingwa wa ndani sio story. Tuna ubingwa sasa hivi mara 31. Simba tumemfunga mara 6 mfululizo. Sasa sisi tena tunataka nini?
Kwa makocha tofauti tofauti.
Makocha tofauti tofauti. Leo hii hata kumwambia Ally Kamwe awe kocha mkuu wa Yanga tunacheza na Simba. Simba sio shughuli yetu, tunamfunga mapema tu. Siku ile juzi wamecheza na Azam wamefungwa goli 2, si ndio?
Shida yao iko wapi?
Shida yao sasa, zile shida zao. Shida ya Simba ni mashabiki wa Simba. Shabiki wa Simba ndio tantalila sana. Shabiki wa Simba ni kama sigara kali. Unaweza ukaiwasha huku, ukaiwasha huku. Yaani leo shabiki wa Simba anaongea hivi, kesho anaongea vile.
Walikuwa wanamtaka kocha, sasa hivi hawamtaki tena.
Ndio nakwambia mashabiki wa Simba, yaani mshabiki wa Simba akiamka asubuhi anakwambia amemfunga Mbeya City, anakwambia Matola apewe timu. Akifungwa anakwambia kocha afai.
Yeye ndio mchawi.
Mangungu anafaa. Akifungwa Mangungu afai. Mo anafaa. Timu ikipoteza Mo afai. Yaani ndio mshabiki wa Simba tofauti na
hawamtaki Ahmed Ally hivi sasa.
Aya, Ahmed Ally ndio msemaji ambao anawatumia kwa kuongea kukava matatizo yao. Lakini leo hii wanaposema hawamtaki Ahmed Ally, kuna kitu wanakitaka. Yaani Simba Washuke daraja.
Wanataka nini?
Simba atashuka daraja.
Ndicho wanachokitaka.
Kwa mfano, umtaki Mo, umtaki Mangungu. Si ndio uongozi huu?
Ndio.
Umtaki msemaji.
Umtaki tena kocha.
Umtaki tena kocha. Timu hapo inaenda wapi? Si wanashuka daraja?
Wanamtaka nani?
Wewe unamtaka nani? DP World. Eh? Labda wanamtaka DP World na kuna wengine wa Simba wengine hawamtaki huyo DP. Sasa wanataka nini? Yaani mfano wewe Wewe mimi nimeamka asubuhi.
wanaitaka Yanga?
Mke wangu kula hichi utaki. Kula hichi utaki. Sasa unataka nini?
Haongei.
Uongei. Basi ni fujo tutakuwepo. Lakini unataka nini? Nataka hichi. Unajua Simba ni kama waandamanaji wale wa Kimara. Hawaeleweki wanataka nini? Mnataka nini? Ah.
Jamani.
Simba wanataka nini? Katiba mpya. Katiba ya zamani kuisoma waijui.
Uongozi mpya.
Uongozi mpya mnamtaka kiongozi gani? Hapo sasa sisi kidogo wanatuacha hoi. Unajua sasa hivi sisi hadi watu wa Yanga tunashughulika na habari za Simba.
Pengine wanamtaka Engineer Hersi.
Engineer Hersi ni vigumu kwenda kwa sababu nikwambie kitu. Viongozi wa Simba wameambiwa kwamba wana afya, tatizo la afya ya akili. Na mashabiki wa Simba washai kuambiwa mambo ngumu. Sasa Hersi akienda pale si watamuua
kwa pressure.
Kwa pressure watamuua kwa pressure. Hersi hawezi kwenda timu kama ile ya Simba. Timu kama ya Yanga hadi wasemaji.
Nyie mnavimbana kipi?
Sisi tunavimba kwamba unajua pale Yanga kuna mtu anaitwa Arafat. Unamjua wewe?
Namjua.
Maji yaliyotulia.
Makamu mwenyekiti.
Yes. Ukiona kwamba rais katulia, unajua makamu mwenyekiti amemtuliza rais. Yaani rais akiwa yupo makamu anafanya mambo yake. Kwa hiyo sisi tumetulia idara zote. Yaani hiyo ndio unakuta Yanga, yani unajikuta bibi mshabiki sasa hivi na nenepa. Yaani ninaongea hata nikiongea najisikia naongea kama mwanamume, yani kwamba sina wasiwasi kuangalia huku na huku. Unajua sasa hivi Simba wakitembea wanaangalia huku na huku. Wanaangalia wana kitu roho wasiwasi.
Unajua roho wasiwasi, yani kama mtu amerogwa anakuwa na roho ya wasiwasi, yani kama vile labda mtu ameua sasa ameenda mji mwingine, kwa hiyo anakuwa na wasiwasi, yani kwamba watu wananifuata nini, anageuka nyuma, anageuka nyuma, watu wananifuata labda. Ndio Simba wanavyoishi sasa hivi, lakini sisi Yanga tunaishi kwa kutembea, yani kwa kuridhika kabisa, Vifua mbele, yani kwamba unajiachia mtoto wa kiume, yani umetaradadi, umependeza, huna wasiwasi, timu yako inafanya vizuri, uongozi uko vizuri, mashabiki wako vizuri.
Vifua mbele.
Sasa tunagawa kadi tu za wanachama za mashabiki, lakini wao ugomvi kila siku. Utasema mtu umeoa Matala, labda umeoa Matala Wazalamu na Wandengereko, fujo tu, lakini sisi sasa hivi tumetulia.
Mume, kama ukipata nafasi ya kuwashauri Simba, utawashauri nini hasa?
Mimi kama nikiwa Simba nimepata nafasi, kwanza naambia wafute wote mashabiki, mashabiki wote wafutwe, Yani futa GB 64, futa mchungaji, futa Kisugu, futa Kemziwanda, futa Pasi Milioni, futa Mandala, futa Mzalamo, futa wote.
Wawafute wote, wasajili upya. Mandala. Anza upya.
Naanza kusajili mashabiki wapya. Nyinyi sio tena mashabiki wa Simba, kaitafuteni timu yenu ya kuishangilia. Iwezekani mshabiki unajiita wewe muhindi wa Simba, unaamka asubuhi unamtukana kiongozi wako. Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'an tukufu kwamba heshimuni mamlaka. Wewe uheshimu mamlaka, ina maana kwamba wewe sasa hivi umekuwa
Kama mamlaka zenyewe haziwaheshimu wao.
Hapana. Simba tangu mwaka 2000 Mo Dewji anasimamia Simba vizuri sana. Kuna kiongozi ambaye anasimamia Simba kama Mo Dewji, anatoa hadi shilingi yake ya mwisho.
Lakini muhindi wa Simba anamtaka Mo, hamtaki Mangungu.
Ndio nimekwambia Simba ni kama sigara kali. Muhindi wa Simba ni mshabiki wa Simba, anamtaka Mo, hamtaki Mangungu. Lakini kuna wengine hawamtaki Mo na kuna wengine hawamtaki Mangungu, wanatuchanganya. Wewe umtaki Mangungu aliyakuwa ndio mwenye asilimia 51. Unataka nini tena? Kwa hiyo unakuta wewe unachanganya, yani kwamba muhindi wa Simba kaibuka tu juzi kashiba bagia, anaanza kutukana uongozi wote. Mangungu, unamjua Mangungu amechaguliwa kwa kula. Muogope mtu ambaye amechaguliwa kwa kula. Sasa
Lakini taa zilizimwa.
Walisema kwamba washai kusema kwamba Mangungu kazi yake ni kufunga kikao, kufungua kikao na kufunga kikao. Na Na ndio alivyofanya yeye sasa.
Kikao cha juzi ulikielewa?
Amefungua na amefunga. Sasa unamlaumu vipi mtu ambaye amefungua kikao na kufunga kikao?
Walikuwa bado hawajamalizana lakini.
Ni wauni. Unajua mfumo wa mashabiki wa Simba kwenda kwenye kikao na kwenda kwa asili ya uuni. Yanga sisi tuna matawi ambayo matawi wanatoa watu watano. Watu watano mnajulikana kabisa, Abdalla, Shabani, nani, Silva, official nani wameenda pale. Hata kuanzisha fujo inakuwa ni ngumu. Ukiwa na swali linakupeleketa, unalipiga pale swali, unajibiwa kwa hoja, ngoma imeisha. Mashabiki wa Simba wameenda kama ni kufanya fujo. Wamewekewa hadi ubwabwa, matokeo yake wameenda kule kwenye ubwabwa, mikombe, ubwabwa, nyama zote wamebeba kwenye masufuria, wameondoka nazo. Wengine hawajapata chakula. Ile ni fujo. Tunahesabu ile ni fujo. Kwa hiyo watu wa Simba pia wanafanya fujo, hata kwenye kula pia nao mashabiki wanafanya fujo. Unajua kwamba mkikaa kiuongozi kabisa, fujo kama zile zinakuwa zitokee. Kwani una swali la Yanga?
Yapo mengi.
Niulize.
Tumzungumzie Prince Dube. Prince Dube amekuwa ni mchezaji pengine unaweza kusema wa maajabu yake. Pindi ambapo timu inahitaji pointi 3 anakuja kuibuka na kuwapa pointi 3. Tuliona dhidi ya FAR Rabat na tukaona juzi Young Africans dakika za mwisho anawapa goli wananchi.
Prince Dube ni mchezaji ambaye kwanza anajua kukaa katika sehemu husika. Yaani Prince anakaa sehemu husika. Yaani kwamba kuna wachezaji wengi wa Simba, kuna wachezaji wengi wa Mtibwa, Azam. Ndio maana unakuta Prince kumkumbatia ni ngumu kwa sababu yeye anakutoroka. Ni mchezaji ambaye anatoroka, akae katika nafasi ambayo wewe unadhania akakaa. Unaposema kwamba Dube yuko hapa hapa, hayupo, yupo kule. Ndio maana kuna ule unaweza kukuta Dube amekosa magoli mengi ni kwa sababu ameenda kujiposition sehemu sahihi. Ukimtafuta mchezaji mwingine hawezi kukosa magoli mengi kwa sababu anakuwa ile sehemu hayupo. Ndio maana Prince anakaa sehemu sahihi na anapiga sehemu sahihi. Na unaona kama juzi ametokoa ni pointi 3. Tungekosa Dube ametufadhili, ingekosa Dube siku ile tungeumia sana na maneno yangekuwa hadi leo. Sasa ile haitoshi, klabu bingwa katuokoa vile vile. Kwa hiyo Prince, yani katika sasa hivi sijawahi kumuona mtu yoyote mwenye level ya Prince. Yani sijawahi kuona katika hii Tanzania striker yoyote mwenye kaliba ya Prince. Prince ni mchezaji mwingine. Unajua Prince labda ninasema mimi kwamba Prince ana thamani sawa sana mlima wa Kilimanjaro.
Thamani ya Prince Dube. Yaani kwa sasa hivi Prince Dube hataondoka Yanga labda misimu mitatu inayokuja, lakini kwa sasa hivi hatuwezi kumwachia, na kama kuna timu inamtaka Prince Dube labda iandie bilioni 10 ndio tunaweza tukamwachia.
Sasa kwa nini amekuwa akikosa magoli mengi? Unasema kakosa goli nafasi nyingi, kapoteza nafasi nyingi.
Ndio zile nafasi ninavyosema kwamba Prince anaenda kukaa sehemu sahihi, ndio maana anakosa zile nafasi na anajaribu kupiga kila saa golini, ndio maana unakuta anakosa ama vipi.